Msikilizaji wa Light Simulizi, tuendelee katika sehemu ya 4 ya kibao chetu hiki cha Binti Lisa ama Nakukumbuka Dear Ex, yani I miss you dear Ex. Basi nikukaribishe tu tukaweze kujua ni nini ambacho kilijiri katika sehemu hii. Mimi naitwa Trishe, karibu sana. Basi siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi, hivyo hakukuwa na ratiba yote ya masomo chuoni pale. Wanachuo walibaki nyumbani kwa ajili ya mapumziko ya siku mbili za mwisho kwa wiki kabla ya kuanza wiki ya mwisho ya kumaliza field zao. Clarence uvumilivu ulimshinda kabisa baada ya kumkumbuka Lisa kwa kipindi kirefu. Alichokifanya mtaalamu ni kwenda kule kule kwenye hosteli aliyokuwa anaishi Lisa. Alipofika alianza kuzunguka kwenye majengo ya zile hosteli huku akijipa matumaini huenda angeonana na Lisa ili amtakie heri kuelekea wiki ya mwisho ya field, ambapo wanachuo walitakiwa kufanya project zao za mwisho, yani final projects, na kufanyiwa tathmini ya mwisho ama assessment na wahadhiri wao. Wakati Clarence akiendelea kuzunguka zunguka na kuangaza macho huku na kule, ghafla alimwona Lisa kwa mbali akitokea upande ambao yeye alikuwa anaelekea kupitia njia ile ile. Lisa naye alishtuka baada ya kumwona Clarence kwa mbali akienda kule kule alipokuwa anatoka yeye. Pale pale Lisa alibadili njia chap, kwani alihisi Clarence alikuwa bado hajamuona. Lisa aliamua kubana kwenye kona fulani ya jengo, kisha akaanza kuchungulia ili amuone Clarence na ajue wapi alipokuwa anakwenda mtu huyo. Lisa aliangaza macho kwenye ile barabara, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona Clarence. Lakini sasa wakati Lisa akiendelea kuangaza macho, ghafla aliguswa bega kwa nyuma. Bimdada akashtuka na alipogeuka kumtizama yule aliyekuwa amemgusa bega, alijikuta anashtuka zaidi. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Lisa na Clarence. Mona Lisa, kwa hiyo hapo ndo umejificha ili nisikuone? Clarence alimuuliza Lisa. Nani amekwambia nimejificha? Lisa naye alimjibu Clarence kwa swali. Hakuna mtu aliyeniambia, ila nimekuona mwenyewe kwa macho yangu. Hivi kwa nini siku hizi hutaki kuniona? Na ukiniona unanikimbia Mona Lisa? Clarence aliongea na kumuuliza Lisa. Mimi nafikiri sina jibu sahihi la swali lako. Wewe ongea jambo la msingi lililokufanya unifuate hapa nilipojificha. Lisa aliongea. Mona, kwa hakika nimekukumbuka sana. Hivyo nikaona nije kukuona na pia nikutakie heri kuelekea wiki ya mwisho ya field. Clarence alimjibu Lisa. Da, ama kweli bongo bila unafiki maisha hayaendi. Yaani mtu una block namba yake ya simu halafu bado unasema umekuja kumuona. How come? Lisa aliongea kwa mshangao. Kublock namba? Mbona sikuelewi? Mona Lisa, kublock namba kivipi? Na nani? Kablock namba ya nani? Clarence alimuuliza Lisa kwa mshangao. Kwa hiyo unataka kujifanya kama hujui kwamba umeblock namba yangu kwenye simu yako? Lisa alimuuliza swali Clarence. Ah, jamani, huku sikusingiziana jamani. Kwa nini nikublock Mona Lisa? Kipi kibaya ambacho umenifanyia mpaka nikufanyie hivyo? Hebu acha utani wako basi Mona. Clarence aliongea kwa unyenyekevu. Da, sijui nikuite jina gani. Ila anyways, simu yako si ipo hewani muda huu? Lisa alimuuliza Clarence. Ya, ipo hewani. Hebu nipigie uone kama haitoita. Clarence aliongea kisha akaitoa simu yake mfukoni. Lisa naye alitoa simu yake mfukoni kisha akapiga namba ya Clarence ambayo aliisave kwa jina la Mr. IG. Lisa alipiga simu kisha akaweka loudspeaker ili Clarence pia asikilize sauti. Samahani, namba ya simu unayoipiga inatumika kwa sasa. Hiyo ilikuwa ni sauti iliyosikika kwenye simu ya Lisa baada ya kuipiga namba ya Clarence. Clarence hakuamini kabisa. Alihisi labda namba yake ilikosewa. Akachukua simu ya Lisa kisha akaichunguza.
Kwa umakini ile namba, ila jibu lilibaki kuwa vile vile kwamba namba ilikuwa ni yake kabisa. Mtaalamu akahisi kuna tatizo kwenye simu yake. Chapchap akaingia kwenye mipangilio ya simu, yani settings, kwa ajili ya kuchunguza usalama zaidi. Ile kufika tu alikuta kweli namba ya Lisa ikiwa kwenye blacklist, yani kwenye orodha ya namba ambazo hazikuwa na idhini ya kupiga simu au kutuma message kwenye simu yake. Aise, kijasho chembamba kilianza kumtoka Clarence. Aliwaza na kuwazua ni siku gani ambayo alifanya lile tukio. Kila alipojaribu kurudisha kumbukumbu zake hakufanikiwa kukumbuka kama alishawahi kublock namba ya Lisa wala kufikiria kufanya hivyo. Haya, nadhani umejionea mwenyewe bwana Genius mjinga. Naona unabishana mpaka na ndio. Lisa aliongea kwa staili fulani ya kumdhihaki Clarence. Mona Lisa, hapa kuna game imechezeka sio bure. Kuna mtu alichezea simu yangu, Clarence aliongea. Kwa namna unavyoongea basi ni dhahiri kwamba utakana mpaka ile message yako ya matusi ulionitumia. Naona kabisa unataka kumsingizia mtu wakati simu ni yako, Lisa aliongea huku akitafuta kitu kwenye simu yake. Message ya matusi? Mbona sikuelewi Mona? Message gani mimi nimekutumia yenye matusi? Na kwa nini nikufanyie hivyo Mona Lisa? Clarence aliongea kwa mshangao. Genius mjinga, hebu angalia hii message halafu niambie hii namba ni ya nani? Lisa aliongea huku akimuonesha Clarence message. Clarence alipoisoma ile message hakuamini kabisa kuona namba yake ndo ilikuwa imetuma message ya matusi ya nguoni na dharau kwa bimdada. Mtaalamu alijikuta anaendelea kutokwa na kijasho chembamba dhidi ya tukio lile. Mona Lisa, mimi siwezi kukuandikia message kama hiyo hata siku moja. Hapa kuna mchongo umechezeka ili kutujengea uadui mimi na wewe. Nahisi Clarence ndo amefanya haya yote kwenye simu yangu, Clarence aliongea. Ni Clarence eti? Safi. Nashukuru umejitaja mwenyewe. Sasa kama Clarence ndo amefanya haya yote, kwa nini ulikuwa unabisha kuwa hujatuma wewe hiyo message? Who is Clarence by the way? Eti mjomba, Clarence ni nani kwani? Kwani wewe si ndo Clarence mwenyewe? Na yule mwingine si ni Clarence wa mchongo? Kila kitu nimeshaambiwa tayari na Charles, Lisa aliongea huku akionyesha tabasamu lenye maumivu kwenye uso wake. Kwa hakika kauli ya Lisa ilimshtua na kumchanganya sana Clarence. Mtaalamu alijikuta anapigwa na butwaa huku asijue kitu cha kuzungumza. Kufuatia kauli aliyosikia masikioni mwake, laiti kama Clarence angekuwa nyani, basi tunaweza kusema ile ndo ilikuwa siku yake ya kufa. Kila tawi alilotaka kugusa ili ajishikize lilikuwa linateleza. Clarence alijikuta anaumanisha meno kwa nguvu na hasira kali huku akisema Charles, Charles. Clarence, kamwe siwezi kukuvua wema na kukulipa mabaya kwa haya makosa ulionifanyia. Mi binafsi nakushukuru sana kwa mazuri yote ulionifanyia kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja. Relax na uwe huru mjomba. Mi nimekusamehe kabisa kwa haya matusi ulionitukana, na pia nimekusamehe kwa kunipumbaza na kunidanganya majina yenu. Siwezi kukuhukumu kwa hilo, kwa kuwa pengine hilo jambo lilikuwa na faida sana upande wenu. Yote kwa yote, kuanzia sasa nitajaribu kufuta jina lako ndani ya moyo wangu. Japo nitaumia, lakini hakuna maumivu yanayodumu milele, Lisa aliongea kisha akaanza kupiga hatua kuondoka. Clarence alimshika mkono Lisa na kumzuia asiondoke. Mona Lisa, mimi hapa inawezekana ni kweli nina roho chafu, lakini mimi sijakutumia meseji ya matusi na siwezi kukufanyia hivyo hata kwa bahati mbaya. Kosa gani ambalo umenifanyia mpaka nikutukane na kukudharau kwa kiwango hiko? Mona Lisa, ndani ya simu yako nafikiri kuna meseji za kwangu nyingi sana ambazo nilizokuwa nakutumiaga. Naomba ukipata muda jaribu kulinganisha meseji hizo na hiyo meseji ya matusi iliyoingia kwenye simu yako. Lakini pia hata wewe unafahamu vizuri staili yangu ya kuandika, hivyo fanya tathmini kwa umakini.
utapata jibu. Dhana ni mbaya, lakini kwa hili Charles anahusika kwa 100%. Charles ndo amefanya haya yote, wala sio mimi. Clarence aliongea kwa unyonge mno. Clarence, I loved you. Nilikupenda. Lisa aliongea kauli hiyo akimaanisha kwamba alimpenda sana Clarence hapo awali, ila sio sasa. Baada ya kuongea kauli hiyo, Lisa alijitoa mikononi mwa Clarence na kuondoka zake. Clarence alibaki ameganda kama mshumaa huku akimsindikiza Lisa kwa macho. Charles, nitakunasa, subiri. Ni lazima nikunase. Clarence aliongea kimoyomoyo kisha akaanza kupiga hatua kurudi alipokuwa anaishi. Usiku ulipofika, Clarence na Charles walikuwa pamoja ndani ya chumba walichokuwa anaishi. Charles alikuwa mezani akila huku Clarence alikuwa anachezea simu kitandani. Clarence alikuwa bado hajamwambia Charles jambo lolote ambalo lilitokea mchana wa ile siku baina yake na Lisa. Alichokuwa anakitaka ni kumkamata mtuhumiwa wake akiwa na ushahidi mikononi. Mtaalamu aliamua kutengeneza mtego kwa ajili ya kumnasa Charles. Kwanza kabisa alitega alarm kwenye simu yake kisha akaiacha mezani, halafu akajifanya amelala. Baada ya dakika 2 alarm ililia. Clarence akakurupuka kitandani kisha akaichukua simu na kuizima ile alarm. Baada ya kufanya hivyo akatega simu sikioni. Yes Mona, nipo fresh kabisa, vipi wewe? Ni jambo jema kama nawe upo vyema. Nini hicho ambacho nataka kuniambia? Ha, okay poa. Tuchati basi kwa message. Maana nitakosa uhuru na ujasiri wa kuongea. Okay poa. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Clarence ambaye alijifanya kama anazungumza na Mona Lisa kwa njia ya simu. Baada ya kutoa simu sikioni, Clarence aliingia kwenye uwanja wa message kisha akaanza kuchati na rafiki yake aliyefahamika kwa jina la Ochu. Walikuwa wanatumiana message za kawaida tu pamoja na kujuliana hali. Tukio hilo lilikuwa linafuatiliwa kwa ukaribu kabisa na Charles tangu mwanzo mpaka mwisho. Charles alidhania kwamba Clarence alikuwa anazungumza na Lisa, hivyo alishtuka sana. Alishtuka kwa kuwa alikuwa anafahamu namba ya Lisa. Alishai block kwenye simu ya Clarence. Sasa imekuwaje ameweza kupiga? Charles alibaki njia panda, hivyo alitamani kujua kama Clarence alishagundua ile block au Lisa alibadili namba ya simu. Lakini pia Charles alipata kiwewe baada ya kuona Clarence alikuwa anachati na Lisa na alichokuwa anajadili kilikuwa ni siri, ndio maana maongezi ya sauti yalisitishwa. Oya Clarence, huyo ni Lisa nini? Charles alianzisha mazungumzo kwa kumuuliza Clarence. Ya, ni yeye, Clarence alijibu. Da, hivi kabadili namba au vipi? Mbona siku mbili hizi kila nikimcheki naambiwa hapatikani? Charles aliuliza kwa lengo la kupata majibu ya maswali aliyokuwa anajiuliza kichwani mwake. Hapana, hajabadili namba, ni ile ile, Clarence alijibu huku akaacha simu mezani na kujilaza kitandani. Majibu ya Clarence yalimwachia Charles maswali mengi ambayo yalihitaji majibu. Swali la kwanza ni je, Clarence aligundua na kuitoa ile namba ya Lisa iliyokuwa kwenye blacklist? Kama aligundua, mbona hakumtafuta aliyefanya huo uhuni wakati tukio hakulifanya yeye? Kwa nini Lisa na Clarence wawe na mazungumzo mazuri wakati namba ya simu ya Clarence ilituma matusi mazito kwenye namba ya simu ya Lisa? Kwa nini Lisa aendelee kucheka na Clarence wakati ile siri ya kumdanganya majina alishaijua? Wanazungumza na kucheka kitu gani? Hayo yalikuwa maswali ambayo Charles alijiuliza bila kupata majibu. Majibu yote yalikuwa yanapatikana kwenye simu ya Clarence. Hivyo Charles aliona ni vyema amsubiri Clarence alale usingizi kisha atumie ile mbinu yake ya kufungua lock ya simu ya Clarence ili apekue kujua kipi kinaendelea baina ya Lisa na Clarence. Nusu saa baadaye Clarence alianza kukoroma kuashiria tayari usingizi ulikuwa umemchukua. Charles alichukua simu ya Clarence kisha akamfuata Clarence pale kitandani. Alipomfikia alitegesha ile simu kwenye kidole cha Clarence ambacho kilikuwa kinatumika kufungua lock. Hatimaye lock ilifunguka na Charles alifanikiwa kwa hilo. Lakini sasa alipotaka kuinua mkono ili atoke na simu akaanza kukagua.
Alishangaa simu imekamatwa. Charles alipomtizama Clarence usoni, alikutana na macho makavu yakimtizama huku sura ikionyesha tabasamu na cheko kwa mbali. Hatimaye nimekunasa rafiki, Clarence aliongea huku akicheka. Charles alijikuta anayoweseka huku asijue kitu cha kujitetea kwa wakati ule. Alikosa cha kujitetea kwa kuwa licha ya kwamba walikuwa marafiki, lakini hawakuwa na desturi za kuingiliana kwenye masuala binafsi, hasa hasa kushika simu. Kila mtu alikuwa hana mamlaka ya kushika simu ya mwenzake bila idhini maalumu. Oya Charles, ulikuwa unapeleka wapi simu yangu? Naona umenivizia ukaamua kunifungulisha lock ili ufuatilie siri zangu, sio? Hapana mwanangu, sio hivyo kabisa. Mimi nilitaka kuwasha hotspot kwa lengo la kudowea bando lako mzee. Mimi bando langu limekata, ndio maana. Oya Charles, hiki ambacho kimetokea hapa hakijatokea kwa bahati mbaya mzee. Mimi niliandaa tu mtego ili kukamata wewe. Charles, sijui ni kuweke kundi gani rafiki yangu. Nilitoa jina langu sadaka ili ufanikishe jambo lako bila kujali kama utalichafua au la. Mwisho wa siku umeamua kunilipa fadhila za kuichafua mazima nafsi yangu ili nionekane mbaya kwenye jamii. Hata kama nilitakiwa kuwa mbali na Lisa, lakini sio kwa njia ovu ya kumtoka na matusi ya nguoni. Kwa nini ulitumia simu yangu kumtumia mtoto wa watu matusi mazito kama yale? Ukaona haitoshi, ukaamua kuiblock kwa siri namba yake kwenye simu yangu ili asinipate kabisa kwenye simu. Kwa nini umekwenda kinyume na makubaliano yetu? Sikia Clarence, mbona unaongea maneno mengi mpaka sielewi lipi nikamate? Naona maswali ni mengi mpaka sielewi nianze lipi kukujibu. Anyways, mimi na wewe tulikubaliana kwamba mahusiano yako na Lisa tuyasambaratishe. Sasa kwa nini unaleta makasiriko wakati tulichokipanga ndo ambacho kimetokea? Charles alimjibu Clarence kwa dharau sana. Sikia Charles, swala la Lisa kunipoteza mimi kama rafiki haimaanishi kwamba amepata adui. Mimi sihitaji kuwa adui wa Lisa kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu wenye thamani kubwa kwangu. Nilichokuwa nataka ni kumuona Lisa anaendelea kufurahi na kula japo sio pamoja na mimi. Oya Charles, kwa hili umezingua sana na umepitiliza mipaka kabisa. Naona uhuru umepitiliza mzee, ndio maana umeamua kucheza na wembe kwenye kuta za moyo wangu. Charles, kwa hapa ulipofikia sasa inatosha. Nimesema inatosha Charles. Clarence aliongea kauli hiyo. Kwa hiyo unanitisha sio? Sasa unaposema inatosha kwamba unataka kunifanya nini? Charles alimuuliza Clarence. Wewe si ushamwambia ukweli Lisa kwamba mimi ndo Clarence? Si umeweka wazi kila kitu jamaangu? Okay, kuanzia leo nitaanza kuishi kwenye uhalisia wangu na sio maigizo tena. Nitaanza kufuata moyo wangu na sio akili pekee. Alafu kwanza unanichukuliaje mwanangu? Unahisi mimi sina moyo? Okay, wait brother, wait. Wait, you will see what is going to happen. Subiri kaka, subiri, utaona ni kipi kinakwenda kutokea. Clarence aliongea kisha akavuta shuka na kujifunika pale kitandani. Oya Clarence, fanya chochote unachoweza. Mi hunitishi kwa lolote. Halafu mzee, naona siku hizi hizi pesa za bumu ndo zinakutia kiburi kiasi kwamba unasahau namna nilivyokusaidia tulipokuwa kule Ndanda Hai. Umesahau kwamba pesa za baba yangu ulikula kama ulikuwa na undugu na familia yetu. Ni urafiki tu ndo ulifanya nikusaidie na kukujali kama ndugu yangu wa damu. Hukuwa na pesa za kununua vitabu, ila ulikuwa unatumia vitabu vyangu kujisomea. Charles, naona unalazimisha niongee ili mradi nionekane na shukrani za punda. Mimi sipingi msaada wako kwangu, lakini nakukumbusha tu, unapohesabu fadhila zako juu yangu, basi usisahau kukumbuka na fadhila zangu juu yako. Sitaki kusema sana, lakini mimi ndo nilikuwa nakupandisha kwenye chati za juu kwenye matokeo ya mtihani. Hivyo vitabu unavyosema nilikuwa navitumia kwa faida yako pia.
Maana nilikuwa nakufundishaga mambo mengi sana. Kuna vipindi vingi vya darasani ulikuwa hudhurii kwa uzembe wako, lakini mimi nilitumia muda wangu wa ziada kukufundisha ili ufaulu mitihani. Mimi nafikiri ni vyema sana ukikumbuka mema yako kwangu, basi kumbuka pia mema yangu kwako. Clarence alizungumza kauli hiyo. Clarence, unazingua sana mwanangu. Yaani unazingua kinoma. Kumbe mwanangu wewe huna shukurani hivyo. Yaani sikutegemea kama ungeweza kufananisha msaada wangu na vitu vya ajabu ajabu. Okay, sasa nikuonyeshe nguvu ya pesa ilivyokuwa kubwa kuliko hizo akili ambazo unazitegemea. Na kwenda kumchukua Lisa na kumtuliza kwenye himaya yangu mbele ya macho yako. Kwanza sikuwa na sababu ya kuomba huruma yako, maana huna chochote ambacho umenizidi zaidi ya akili za darasani na hiyo sura ya mama yetu. Mapenzi ni pesa siku hizi. Hizo akili peleka darasani na sura peleka Korea Kusini, ukawa star kwenye movie zao. Charles aliongea kwa dharau. Sawa rafiki, nimekuelewa vizuri sana, ila kumbuka tu pesa inaweza kununua kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Pesa hiyo hiyo inaweza kununua mwanamke, lakini haiwezi kununua mapenzi. Let's wait and see. Nakutakia usiku mwema rafiki yangu kipenzi, Clarence aliongea huku akitabasamu. Clarence aliamua kulala zake, hivyo Charles na yeye akaamua kusogelea kitanda chake kisha akajitupa kama mzigo. Kwa hakika Charles alivurugwa na kauli za Clarence. Kwa namna moja ama nyingine alishajua kitu ambacho Clarence alikuwa anakikusudia kukifanya kuanzia muda ule. Charles aliwaza namna ya kumdhibiti Clarence ili asiwe na uwezo wa kumrudisha Lisa upande wake. Mpaka kufikia muda ule, Charles alishajua kwamba Clarence na Lisa bado walikuwa hawaelewani. Yale maongezi ya Clarence na Lisa kwa njia ya simu yalikuwa ya mchongo, kwani ilikuwa ni mbinu ya Clarence kumkamata yeye. Baada ya kuwaza hivyo, Charles alitamani kumpigia simu Lisa ili azungumze naye jambo. Upande wa pili, Lisa naye alikuwa peke yake nje ya jengo la hosteli majira ya usiku. Ilikuwa ni majira ya saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Bimdada alikuwa anawaza na kuwazua matukio yote aliyofanyiwa na Clarence. Fikra zake zilimtamanisha afahamu ipi ilikuwa sababu ya msingi iliyomfanya Clarence na Charles wadanganye majina yao. Kwa nini Clarence ajiite Charles na Charles ajitambulishe kuwa ni Clarence? Lisa alishika simu yake kisha akataka kumpigia Clarence ili amuulize sababu ya msingi ya wao kumdanganya, lakini nafsi yake ilimsuta kidogo. Akawaza na kupata jibu kwamba ni bora ampigie Charles na sio Clarence. Bimdada alitafuta namba ya simu ya Charles kisha akapiga. Wakati Charles akiwaza kumpigia Lisa, simu yake ilita ghafla na alipoangalia akaona jina la mpigaji ni Lisa. Charles alifurahi sana, maana aliona kama Mungu mwenyewe aliamua kutenda miujiza na kumfanikishia jambo alilokuwa analiwaza muda ule. Kwa kuwa Charles alipanga kushusha kombora zito, hivyo akaamua kuinuka kitandani na kwenda nje kabisa kupokelea ile simu ili Clarence asiweze kusikia kile alichokusudia kumwambia Lisa. Mara baada ya kufika nje ya chumba, Charles alipokea simu. Charles, kwa nini mliamua kunipumbaza na kuniona mjinga kwa kipindi chote ambacho tulikuwa pamoja? Na kuuliza wewe, kwa nini ulijifanya Clarence wakati wewe ni Charles? Naomba unipe sababu ya msingi tafadhali. Lisa aliuliza kwa machungu na hasira. Punguza jazba basi ili nikujuze taratibu. Kuna siri nataka nikwambie, lakini naomba unihakikishie kwamba utaweza kuitunza. Charles aliongea. Siri gani hiyo? Wewe niahidi kwanza, halafu nitakwambia. Sawa, nitaitunza na kuahidi, Lisa alijibu. Ni hivi, Clarence ndo aliamua kuupanga huu mkakati hata kabla hujafika pale geto siku ya kwanza. Clarence alijua kwamba endapo utakaa naye karibu kwa kipindi kirefu, hivyo ni lazima ungempenda kutokana na hadhi yake pale chuoni. Clarence yeye hapendi kuonesha ubora wake kwa wanawake kwa kuwa hataki kupendwa na wanawake. Hiyo ndo sababu pia inamfanya awe rafurafu kimuonekano. Hapendi kupendwa kwa sababu hana kabisa hisia za kupenda. Charles aliongea. Kwa nini Clarence hana hisia za mapenzi kwa wanawake? Lisa aliuliza. Hapo ulipokaa upo na mtu ama peke yako? Kama upo karibu na mtu, basi sogea kidogo pembeni ili nikwambie siri ya jamaa. Hakikisha hakuna mtu atakayesikia hii siri. Charles aliongea kwa sauti ya chini kidogo. Wewe usijali, zungumza, niko peke yangu hapa nje napunga upepo. Lisa alijibu. Okay, ni hivi, Clarence is important au hanithi. Yaani jamaa ni kama shoga yake mama. Alizaliwa akiwa hana nguvu za kiume, ndiyo maana hana hisia kabisa za kupenda wanawake. Aisee, kwa hili kombora hata Urusi ya Putin inasambaratika yote ndani ya sekunde moja. No, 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 Charles. No. Charles, nahisi kama sijakuelewa vizuri. Unasema Clarence ni... Hapana. Haiwezekani kwa kweli. Sio kweli Charles. Clarence hayupo hivyo Charles. Sitaki kuamini. Clarence. Clarence. Okay. Akili na imani ni yako kwa sasa. Kuamini au kutokuamini hilo ni juu yako mtoto wa kike. Fikiria kwa umakini, utapata jibu sahihi. Charles aliongea kisha akakata simu. Maneno ya Charles yalimchanganya sana Lisa, kwani hakutegemea kabisa kuambiwa mwanaume anayempenda alikuwa hana tofauti na jinsia yake. Lisa alianza kutafakari baadhi ya matukio aliyokuwa anafanya akiwa pamoja na Clarence. Kwa namna walivyokuwa anaishi, Clarence hakuonekana kabisa kama alikuwa na madhaifu kwenye jinsia yake. Kitu pekee kilichomfikirisha Lisa aamini maneno ya Charles ni baada ya kukumbuka namna alivyokataliwa na Clarence. Inawezekana vipi mwanaume rijali amkatae kwa kinywa chake mwanamke mwenye mvuto kwenye macho ya kila mtu aliyekuwa anamtizama? Hakuna mwanaume pale chuoni ambaye alikuwa hatamani kuwa na mahusiano na Lisa, ila ni Clarence tu ndiye alionekana kuto kumtaka Lisa, licha ya kwamba mwanamke huyo alijirahisisha kwake. Swala hilo lilimfanya Lisa aanze kuamini kauli ya Charles kwamba yawezekana ni kweli Clarence hakuwa na nguvu za kiume, ndio maana alimkataa ili kukwepa fedheha huko mbeleni. Inawezekana ni kweli Clarence ni, lakini hapana. Ngoja kwanza nimuulize Charles vizuri, maana isiwe huyu jamaa ameamua kuongea ili kumpaka matope mwenzake. Lisa aliwaza moyoni, kisha akachukua simu yake na kumtumia message Charles majira yale ya usiku. Charles alikuwa bado hajalala, hivyo aliona message ya Lisa katika simu yake na aliamua kuijibu. Huo ukawa mwanzo wa wawili hao kuchati. Lisa alimuuliza Charles kwa undani kuhusu swala lile, huku akitaka kujua yeye Charles alijuaje kama Clarence alizaliwa akiwa hana nguvu za kiume. Charles alitumia fursa ile ipasavyo kumueleza Lisa kiundani wa jambo lile kwa njia ya message. Lisa alisoma maelezo ya Charles na kwa namna fulani alianza kuamini, lakini sasa kupitia zile message za Charles, Lisa alishtuka baada ya kugundua kitu. Mtindo na mpangilio wa maneno kwenye message za Charles ulikuwa unafanana kwa 100% na ile message ya matusi aliyotumiwa kupitia namba ya simu ya Clarence. Mona Lisa, mimi hapa inawezekana ni kweli na roho chafu, lakini mimi sijakutumia message ya matusi na siwezi kukufanyia hivyo hata kwa bahati mbaya. Kosa gani ambalo umenifanyia mpaka nikutukane na kukudharau kwa kiwango hiko? Mona Lisa, ndani ya simu yako nafikiri kuna jumbe zangu nyingi ambazo nilikuwa nakutumiaga. Naomba ukipata muda jaribu kulinganisha jumbe hizo na hiyo message ambayo ni ya matusi iliyoingia kwenye simu yako. Lakini pia hata wewe unafahamu vizuri staili yangu ya kuandika, hivyo fanya tathmini kwa umakini, utapata jibu. Dhana ni mbaya, lakini kwa hili Charles anahusika kwa 100%. Charles ndo amefanya haya yote, wala sio mimi. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ya Lisa juu ya maneno ya Clarence kuhusu ile message ya matusi. Baada ya kukumbuka maneno hayo, Lisa akaona kuna haja ya kuchunguza kwa umakini ile swala. Inawezekana Clarence hakuhusika kutuma ile message, ingawa simu yake ndio iliyotumika. Pale pale Lisa Akaanza kupitia meseji za nyuma alizokuwa ametumiwa na Clarence, kisha akalinganisha na ile meseji ya matusi ili kuona kama zinafanana na kulingana kwa staili na mpangilio wa kiuandishi. Ukweli ni kwamba meseji za Clarence zilikuwa hazifanani kabisa na ile meseji ya matusi, ila jumbe za Charles ndo zilikuwa zinafanana kwa asilimia zote. Clarence alikuwa na staili ya kipekee kwenye kuandika meseji kwenye simu, hivyo Lisa aligundua kwamba Clarence hakuwa na hatia yoyote, ukiachana na staili ya muundo wa uandishi wa meseji. Lakini pia Lisa aliamini kwamba Clarence hakuandika yale matusi kwa kuangalia namna jina lake lilivyokuwa limeandikwa kwenye ile meseji ya matusi. Ndani ya ile meseji ya matusi kulikuwa na jina lililoandikwa Lisa. Kupitia hilo jina Lisa alipata uthibitisho uliotosheleza kuthibitisha kwamba Clarence hakuandika ile meseji. Laiti kama Clarence ndo angekuwa mwandishi wa ile meseji, basi pale kwenye jina angeandika Mona Lisa au Mona. Hayo ndo alikuwa majina ambayo Clarence alikuwa anayatumia kila alipotaka kumtaja au kumwandika Lisa, ukiachana na lile jina shangazi. Clarence hakuwahi kabisa kumuita bimdada kwa jina la Lisa. Mpaka kufikia hatua hiyo, Lisa alishamgundua adui mkubwa upande wake. Kwa namna fulani alihisi kumkosea sana Clarence. Alitamani kwenda kumwomba msamaha kwa kumbebesha madhambi yasiyomhusu. Lakini sasa alipokumbuka upande wa pili wa shilingi, aligundua kwamba Clarence bado alikuwa na makosa mengine kwake, likiwemo lile la kumdanganya jina na lile la kumfanya apate kifurushi cha maumivu makali ndani ya moyo wake. Hapana, sistahili kumwomba msamaha wala kumhurumia kwa hali aliyokuwa nayo. Sasa kama alijua yeye hana hisia za kiume, kwa nini alikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini alipambana kunitengenezea furaha iliyonifanya nimpende? Kwa nini alikuwa ananionyesha tabasamu mbele yangu? Kwa nini lakini Clarence? Kwa nini afanye hivyo mbele yangu? Mi siwezi jamani, siwezi. Siwezi kumsamehe Clarence. Kwa nini ulinifanya nikupende wakati wewe ni kama mwanamke mwenzangu? No, sihitaji tena kukuona mbele ya macho yangu Clarence. Hayo yalikuwa mawazo ya Lisa alipokuwa kitandani usiku wa manane. Kwa hakika usiku ule ulikuwa mrefu sana kwa Lisa. Kwa namna alivyokuwa anampenda Clarence, alijikuta anapata maumivu makali baada ya kufahamu kwamba Clarence hakuwa na hisia za kiume, ndio maana alikataa kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi licha ya uzuri aliyokuwa nao. Wiki moja ya mwisho ya field ilianza. Wanachuo walifanya mambo yote ya msingi yaliyohitajika kufanywa kwa kufuata ratiba husika. Kila kitu kilikwenda vizuri mpaka kufikia siku ya mwisho kabisa ya field, ambapo kila mwanachuo alifanyiwa tathmini ya mwisho kwa kufanya wasilisho, yani presentation au project ama research aliyokuwa ameifanya katika kipindi chote cha field. Zoezi hilo lilianza na kumalizika salama kabisa, ila kwa mara ya kwanza Clarence alijikuta anashindwa kufanya vyema akiwa mbele ya darasa akiwasilisha ama kupresenti majibu ya utafiti wake. Swala lile lilifanya mwalimu na wanafunzi wenzake washangae kwa kuwa Clarence hakuwahi kuyumba kabisa alipokuwa anasimamaga mbele ya darasa. Kwa wale waliowahi kupitia stress za mapenzi walielewa kabisa kitu ambacho kilikuwa kinamtesa Clarence kwa wakati ule. Ingawa Clarence alifaulu ile field, lakini hakupata alama zilizokuwa zinafanana na ukubwa wa jina lake. Maksi nyingi Clarence aliziacha kwenye anga la mapenzi zikibembea. Janga lililomkuta Clarence lilimkuta pia Lisa na pia halikumwacha salama Charles. Wote watatu walifaulu, lakini mapenzi yaliacha alama nyekundu kwenye matokeo yao ya field. Mpaka kufikia hapo field ilimalizika rasmi. Kumalizika kwa field kuliambatana na kutoka kwa matokeo ya mtihani wa muhula wa pili ambao ulimalizika mwezi mmoja nyuma. Matokeo hayo yalibeba tafsiri kwamba kwa wale wanafunzi wa mwaka wa mwisho ambao walifaulu masomo yote ya mtihani ya mihula yote miwili, basi walikuwa hawana deni tena na chuo. Kilichokuwa kimebakia kwao ni kusubiri tarehe ya kufanya mahafali na kukabidhiwa vyeti vyao vya shahada, yani degree. Kwa wale waliofeli baadhi ya masomo walitakiwa kufanya mitihani ya ziada, yani supplementary. Halafu akifaulu ndo alikuwa na haki ya kupata vyeti vya kuhitimu na kuruhusiwa kufanya mahafali. Na kwa wale ambao wangefeli mitihani ya ziada, basi wangetakiwa kuendelea kusoma na kufanya tena mtihani wa lile somo ambalo walifeli kwa mwaka unaofuata. Endapo wangefaulu hayo masomo kwa mwaka unaofuata, basi wangekuwa na haki ya kutunukiwa vyeti vya kuhitimu chuo kikuu. Lakini pia kama wangefeli, basi wangerudi nyumbani bila vyeti hivyo, basi wasingekuwa kwenye kundi la wahitimu wa chuo kikuu licha ya kusoma mpaka mwaka wa mwisho wa masomo. Kwa kuwa Clarence alikuwa mtaalamu sana kwenye swala zima la taaluma, mpaka kufikia muda ule alikuwa tayari ni muhitimu wa elimu ya chuo kikuu kwa kuwa alifaulu vizuri masomo yote kama kawaida yake. Alikuwa mwanafunzi aliyepata daraja ama gredi ya juu kuliko wote. Kitu pekee alichokuwa anakisubiri Clarence ni mahafali na kukabidhiwa cheti chake cha shahada ya kwanza, yani degree, ili akampe mama yake akauzie mboga mboga mtaani. Mama si alimwagiza cheti Clarence. Basi Clarence alifanikiwa kukipata. Kwa wale wanafunzi waliokuwa wamefaulu masomo yote kama Clarence, walikuwa wanaruhusiwa kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya kusubiri sherehe za mahafali ambazo zilikuwa zinatarajiwa kufanyika baada ya mwezi mmoja kufuatia matokeo ya mitihani ya ziada. Charles alifeli masomo mawili, hivyo alilazimika kufanya mitihani ya ziada ili akifaulu aungane na wahitimu wenzake, na kama angefeli basi ule mwaka asingekuwa kwenye orodha ya wahitimu. Lakini pia mitihani ya ziada ilikuwa inawahusu wanachuo waliokuwa wanaendelea na masomo. Kwa wale waliokuwa wamefeli baadhi ya masomo, walitakiwa kusahihisha makosa yao kupitia mitihani ile kabla ya kuendelea na masomo ya mwaka unaofuata. Lisa alikuwa ni miongoni mwa wanachuo waliokuwa wanatakiwa kubaki chuoni kwa ajili ya kufanya mitihani ile kwa kuwa alifeli masomo mengi kwenye ule muhula wake wa kwanza kabisa alivyoripoti chuoni. Kama unakumbuka, kufeli kwa Lisa kwenye masomo ndo kulimpa msukumo Mary kumuomba Clarence amsaidie Lisa kabla jahazi lake halijazama kabisa. Msaada wa Clarence kwa Lisa ulimfanya Lisa afaulu masomo yote ya muhula wa pili, hivyo deni pekee kwake lilikuwa kwenye muhula wa kwanza tu. Ilikuwa ni desturi kwamba kabla ya kuanza kwa mitihani ya ziada, wanafunzi walikuwa wanapewa muda wa wiki moja wa kujisomea na kujiandaa kwa ajili ya mitihani hiyo. Ukweli ni kwamba mitihani hiyo ilikuwa inatoa presha kubwa sana kwa wanafunzi kwa sababu athari yake ilikuwa ni kubwa mno endapo mwanafunzi akifeli. Athari hiyo ni kurudia kusoma somo husika kwa mwaka unaofuata ama kukeri tunaita, au kushindwa kuendelea kabisa na masomo ama tunaita kudisko, na kurudi nyumbani kuanza kuuza mahindi ya kuchoma ama kusajili laini za simu mitaani. Tangu hapo awali, Lisa na Clarence walikubaliana kwamba ile wiki moja ya maandalizi ya mitihani ya ziada, Clarence angemfundisha Lisa yale masomo ambayo alitakiwa kufanyia mitihani. Lakini sasa mpaka kufikia ile wiki ya maandalizi ya ile mitihani, Lisa na Clarence walikuwa hawana mawasiliano mazuri. Swala hilo lilitengeneza wakati mgumu kwa Lisa, kwani alihitaji sana msaada wa Clarence kwa wakati ule ili aweze kufaulu mitihani ile. Wakati huo tayari alishafanya maamuzi kwamba hatomfuata tena Clarence kwa ajili ya kuhitaji msaada wake, na hata dada yake Mary alikuwa tayari amemwambia kila kitu kwamba yule aliyekuwa anamdhania ni Charles kumbe ndo Clarence, na aliyemdhania Clarence kumbe ndo Charles. Lisa alimwomba Mary akae mbali na maamuzi yake kuanzia muda ule, kwa kuwa bado Mary alitaka Clarence amsaidie Lisa, kitu ambacho Lisa hakuwa na utayari nacho. Ingawa Lisa alimwambia Mary matukio ya Clarence, lakini ile siri ya kwamba Clarence alikuwa ni shoga yake mama bado alibaki nayo moyoni. Hakutaka kabisa kumchafua Clarence kwa kuwa bado alikuwa hajamtoa mazima ndani ya moyo wake. Upande wa Clarence mambo yalikuwa bado hajatulia katika kichwa chake kutokana na ahadi aliyowekaga na Lisa kwamba kipindi cha maandalizi ya mitihani ya ziada basi wangekuwa bega kwa bega na Lisa kumsaidia ili afaulu ile mitihani. Clarence alijua kwamba Lisa alikuwa na mlima mrefu sana wa kuupanda ili afaulu ile mitihani. Kwa namna alivyokuwa anamfahamu, alijua wazi kwamba Lisa asingeweza kufaulu bila kupata msaada wa kufundishwa na mtu yeyote aliyekuwa na uelewa mkubwa wa yale masomo. Clarence alikuwa tayari kuvunja ratiba ya kurudi mkoani kwao ili mradi abaki na Lisa kwa ile wiki moja ya maandalizi.
Mama mzazi pamoja na ndugu zake walikuwa wanamsubiri kwa hamu sana msomi wao baada ya kujua kwamba mtaalamu alifanikiwa kukipata kile alichokifuata ndani ya jiji la Dar es Salaam. Clarence alipigiwa simu na mama yake mara kwa mara na kuulizwa ni lini angerejea nyumbani kwao, lakini jamaa alikosa jibu sahihi kwa kuwa bado aliona kuna mtu anatakiwa amalizane naye kwanza. Sio Lisa pekee ndiye aliyekuwa anahitaji msaada wa Clarence, hata Chanzi alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanahitaji msaada ili wafaulu ile mitihani. Chazi yeye alimfuata Clarence na kumwomba abaki pale hosteli ndani ya wiki moja ili ampe mbinu mbalimbali za kujibu maswali ya mitihani na kumfundisha yale alikuwa hayajui. Kwa kipindi kile, Chazi alionyesha sura ya upendo na urafiki kwa Clarence licha ya maovu yote aliyokuwa anamtendea mwenzake. Sauti ya Chazi haikuwa na nguvu ya kumzuia Clarence asirudi nyumbani kwao Mtwara, lakini sauti pekee ambayo ingeweza kumzuia Clarence asiondoke ilikuwa ni Lisa tu. Clarence aliamua kujishusha na kuamua kumtafuta Lisa ili amsikilize msimamo wake kama atamruhusu kuondoka au abaki kwa ajili ya kumfundisha. Mnamo majira ya jioni, simu ya Lisa iliita. Mtoto wa kike alipoitizama kwa umakini aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni Clarence. Chap chap Lisa alichukua simu kwa ajili ya kutaka kupokea, lakini sasa kabla hajaipokea alisitisha kwanza zoezi. Mtoto wa kike alianza kujishangaa mwenyewe ni kwa nini alikuwa na papara ya kutaka kupokea simu ile. Kwa nini moyo wake ulishtuka baada ya kuona namba ya Clarence ikimpigia? Hapana, haiwezi kuwa kweli. Moyo tulia tafadhali. Mimi sijamisi kabisa yule mshenzi. Halafu kwa nini nimmisi? Kwa nini nipokee simu yake? Kwani kuna ulazima mimi kupokea simu yake? Hapana, siwezi kabisa. Lisa alijisemea peke yake maneno hayo, kisha akakata simu ya Clarence. Clarence aligundua kwamba Lisa alikata simu, lakini alijipa moyo labda alikata kwa bahati mbaya. Mtaalamu akapiga tena ila ikakatwa. Akapiga kwa mara nyingine ikakatwa. Hapo ndipo alipogundua kwamba simu yake haikukatwa kwa bahati mbaya, bali ni kwa kudhamiriwa. Dakika zile zile Clarence aliamua kumtumia Lisa message baada ya kukatiwa simu yake. Message ya Clarence iliingia kwenye simu ya Lisa na bila kupoteza muda Lisa alifungua message na kuanza kusoma. Mona Lisa, mimi sikupigii simu kwa ajili ya kukuambia iko ambacho nakifikiria wewe. Samahani na asante. Ndio maneno pekee niliyotaka kukuambia kabla sijaondoka ndani ya hili jiji. Kwa sasa sina cha kukuambia na kunielewa, ila naomba tu nisamehe kwa maovu yote ambayo nilikufanyia, zikiwemo zile message chafu ambazo ulizipokea kutoka kwenye namba yangu. Sina nachoweza kujitetea kwa kuwa namba yangu ndo ambayo ilitumika kukutukana. Nisamehe sana Mona Lisa, lakini pia asante sana kwa kunibadilisha Mona Lisa. Mwanzo nilikuwa kichaa, ila uwepo wako uliniponya. Siku zote nilikuwa natumia akili kwenye masuala yaliyokuwa yananizunguka, lakini uwepo wako ulinifanya nianze kujua matumizi sahihi ya moyo. Mona Lisa, goodbye is the saddest word in this world, akiwa na maana ya kwamba kwa heri ni neno ambalo linahuzunisha zaidi kwenye hii dunia, lakini sina budi kulitamka kwako. Mimi narudi nyumbani kwa Mama Clarence. Kama Mwenyezi Mungu atajalia uzima, basi tutaonana tena panapo majaliwa, na kuombea furaha na amani katika siku zote za maisha yako. Ni mimi Clarence, Mr. Insanity Genius. Remember my name Mona Lisa. Huo ulikuwa ni ujumbe wa maneno, yani message iliyoingia kwenye simu ya Lisa. Baada ya Lisa kumaliza kusoma ujumbe ule, pale pale aliamua kumpigia simu Clarence, huku akionekana kutetemeka mikono na kijasho chembamba kikimtiririka kwenye paji la uso. Simu ya Clarence iliita na bila kupoteza muda alipokea baada ya kugundua mpigaji alikuwa Lisa. Clarence: Mona Lisa, kwa hiyo unaondoka eti? Unaondoka lini? Mbona hukuniambia mapema? Naondoka kesho. Lakini Clarence, lakini basi safari njema na kwa heri ya kuonana. Okay, kwa hiyo umeridhia niondoke Mona Lisa? Kwani mimi ni nani kwako?
Mpaka nikuzuia kwenda nyumbani kwenu? Na kwa nini nikuzuie usiende? Lakini Mona, si unakumbuka tuliahidiana hii wiki ya maandalizi ya mitihani ya hesabu nikupe sapoti ya kusoma kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani? Clarence, mimi na wewe tulishawekeana ahadi nyingi sana, lakini zote zilikuwa zinavunjika. Kwa hiyo basi hakuna dhambi itakayopatikana kwa kuvunja hii ahadi. Mimi binafsi nimeshafuta ahadi zote nilizowahi kuziweka kwako. Ahadi ziliwekwa ili zivunjwe, kwa hiyo sihitaji msaada wako wowote ule kwa sasa. Mona Lisa, hivi ni kweli una hasira na mimi kiasi hiko? Sio hasira tu Clarence, yaani nakuchukia sana wewe kaka. Kuna muda najuta kwa nini nilikufahamu. Kwa nini dada alikuleta kwenye maisha yangu? Yaani maumivu niliyopata kwako ni mazito kuliko furaha ulionitengenezeaga. Clarence, nakuchukia sana. Hata mimi naona Mona, ni kweli unanichukia sana Mona. Inawezekana ni kweli mabaya niliyokufanyia ni mengi sana kiasi kwamba yameweza kufunika mazuri yote ambayo nimeyatenda kwako. Mona Lisa, nakuruhusu uendelee kunichukia, lakini naomba nafasi ya mwisho ili nipunguze japo theluthi ya mabaya niliyokufanyia kabla sijaondoka mazima kwenye mboni za macho yako. Nakupa siku 2, nataka uniambie mahali na muda wa kukutana ili tuanze rasmi darasa la kujiandaa kwa ajili ya mitihani yako. Kama ukishindwa kufanya hivyo, basi nitaondoka na sitokusumbua tena. Clarence, wewe ondoka tu. Hizo siku 2 haziwezi kubadili misimamo yangu. Yaani hata ukinipa mwezi bado jibu langu halitabadilika. Huo mwezi utajua wewe. Mimi nimekupa siku 2 tu za kufanya maamuzi. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya simu kati ya Clarence na Lisa. Zile siku 2 alizopewa Lisa kufanya maamuzi zilikatika. Clarence alimpigia simu Lisa lakini Lisa hakupokea. Clarence alipiga zaidi ya mara 4 lakini bado simu yake haikupokelewa. Swala lile lilimfanya Clarence afanye maamuzi ya kiume kwa kufuata matakwa ya akili yake na sio moyo. Maamuzi hayo yalikuwa ni kuachana na Dar es Salaam na kurudi mkoani kwao Mtwara, ambako mama na ndugu zake walikuwa wamemmisi na kumsubiri kwa hamu kubwa. Maamuzi yale yalikuwa na maumivu mazito ndani ya moyo wa Clarence, kwani alijua fika kile alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kumtenganisha mazima na Lisa. Moyo ulimuuma sana Clarence kila alipokuwa anakumbuka baadhi ya matukio walikuwa wameyafanya kwa pamoja tangu siku ya kwanza walipokutana. Clarence alikuwa ameshawasili tayari katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mkoani Mtwara. Katika mgongo wake kulikuwa na begi huku akiwa amekamata tiketi mkononi. Mwanaume alisimama pale stendi huku akilitizama kwa umakini lile basi alotaka kusafiri nalo. Alipolitizama vizuri lile basi, alikumbuka ile siku alikuwa ameingia ndani ya Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa. Alikumbuka ile furaha iliyokuwa ndani ya moyo wake baada ya kukanyaga rasmi kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Clarence aliwaza kama aliingia Dar akiwa na furaha, sasa kwa nini aondoke akiwa na huzuni? Kama alichokifuata alikifanikisha, sasa kwa nini alikuwa anaondoka akiwa na huzuni? Hapo ndipo Clarence alipogundua kwamba kuna kitu alikikosa na hakufanikiwa kukipata, licha ya kuwa alifanikiwa kuipata degree yake. Sasa kama kuna kitu hakufanikiwa kukipata, kwa nini alikuwa anaondoka kizembe vile? Kwa nini asipambanie kile alichokikosa kabla ya kuondoka? Mtaalamu alitizama kwa makini ile tiketi, kisha akajisemea moyoni kwamba moyo wake una thamani kuliko kiasi cha pesa kilichoandikwa kwenye ile tiketi. Pale pale mtaalamu akabadili wazo lake la kusafiri ile siku. Alikunja tiketi mfukoni kisha akaondoka pale stendi pasipo kuomba kurudishiwa nauli yake hata senti moja. Break ya kwanza ya Clarence mara baada ya kuondoka kule kwenye stendi ya mabasi ilikuwa ni kwenda kwenye hostel aliyokuwa anaishi Lisa. Clarence alifika mpaka kwenye mlango wa chumba alichokuwa anaishi Lisa huku akiwa na begi lake la nguo mgongoni. Mwanaume alibisha hodi kwa kugonga mlango. Mlango ulifunguliwa na ndipo Lisa na Clarence walipokutana uso kwa uso. Mara baada ya kumwona Clarence, Lisa akarudi ndani fasta fasta kisha akataka kufunga mlango, lakini alichelewa maana Clarence naye alikuwa amezama ndani tayari. Ilibidi Lisa ashangae kwanza ni kipi Kilimkuta Clarence mpaka afanye jambo kama lile? Clarence alikuwa hapendi kuingia kwenye vyumba vya wanawake. Sasa ilikuwaje akaweza kuingia kwenye chumba chake? Kwa hakika Clarence alionekana kuvurugwa mpaka mwenyewe alijishangaa. Ule uchizi wake ni kama ulirudi tena kichwani. Clarence, naomba utoke nje kabla sijakupigia kelele za ubakaji, Lisa aliongea kwa hasira. Mona, kama unahisi mimi naweza kukubaka, basi nakuruhusu unijazie hao watu ili wanipige mpaka waniue, au ikibidi nifikishe mahakamani na kuhukumiwa kwenda jela, Clarence alimjibu Lisa. Da, kweli we ni chizi Clarence. Kwa hiyo upo tayari kufa au kwenda jela, sio? Mi sio chizi Mona Lisa, nimekuja hapa kwa sababu moyo wangu umenituma mimi nije. Mi siogope kifo, kwa kuwa kifo ni hatima ya kila kiumbe hai, nikiwemo na mimi. Halafu hata hizo jela zimejengwa kwa ajili ya watu na watu wenyewe nikiwemo na mimi. Kama furaha yako ni mimi kufa au kwenda jela, basi nipo tayari kwenda kwa ajili yako Mona Lisa. Clarence, usizungumze maneno hayo tafadhali. Mimi sitaki tufike huko, nachokuomba uondoke tu. Zile siku mbili ulizonipa hazijabadili jibu langu. Kwa hiyo naomba uniache Clarence. Kila mtu afanye shughuli zake kwa sasa. Mimi sihitaji sapoti yoyote kutoka kwako kuanzia muda huo. Haya ni maisha yangu Clarence. Please stay away from my life. Kwani mimi ni nani kwako Clarence? Hivi unaweza kunipa sababu ya msingi haswa inayokufanya uoneshe kujali maisha yangu kuliko hata mimi mwenyewe ninavyoyajali? Niambie Clarence, kwa nini ufanye hivyo? Hayo ni maswali yaliyotoka mdomoni mwa Lisa huku akitokwa na machozi ya uchungu. Clarence alitulia kwa sekunde kadhaa huku akitafakari majibu sahihi ya maswali aliyoulizwa na Lisa. Mona Lisa, maisha yako wewe ni maisha yangu pia. Mateso na maumivu unayopitia kwa ajili yangu, hata mimi napitia kwa ajili yako. Mona Lisa, mimi hapa, mimi nakupenda, nakupenda sana Mona Lisa, nakupenda mno Mona Lisa. Eti maki hapo kwanza nicheke. Yaani Clarence unanipenda mimi? Mimi ambaye sina mvuto wala ushawishi wowote kwako? Lisa aliongea kauli hiyo. Mona Lisa, nilipokuambia sikupendi nilikuwaga Charles na sio Clarence. Yale matukio niliyokuwa nafanya kipindi kile nilikuwa naigiza tu. Leo nimekuja kama Clarence kukueleza kile kilichomo ndani ya moyo wangu na sio akilini. Mona Lisa, ukweli ni kwamba nakupenda sana, Clarence aliongea. Clarence, hivi tangu lini umeanza kunipenda? Lisa aliuliza. Mona, tangu siku ya kwanza nilipokuona nilihisi kukupenda, ndo maana nilipataga kiwewe cha kujibu swali lako. Muonekano wako ulinichanganya kiasi kwamba ukaanza kuniona kama chizi. Mi sio chizi na wala sikuwahi kuugua uchizi. Uzuri wako ndio ulionichanganya Mona Lisa. Licha ya kwamba ulinidharau, lakini nilikosa kiburi na ujasiri wa kukuacha bila kukusaidia. Tangu nilipoanza safari yangu ya masomo sikuwahi kumlazimisha mtu au kumbembeleza eti nimfundishe. Ni wewe tu Mona Lisa ndo nilikufanyia hivyo. Hiyo yote ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nakupenda sana Mona. Clarence, sasa kama ulikuwa unanipenda, kwa nini uliniruhusu niende kwa mtu ambaye simpende? Kwa nini ulishiriki kampeni ya kuipora furaha yangu? Halafu unawezaje kumruhusu mtu unayempenda aende kwa mtu mwingine? Lisa alimuuliza. Mona, ingawa nilikuwa nakupenda, lakini nilihisi kwamba Charles alikuwa anakupenda zaidi. Nilikuwa namuona Charles rafiki yangu alivyokuwa anakuzingatia na kukujali zaidi kuliko hata nilivyokuwa nakujali mimi. Mapenzi ya dhati ni pamoja na kujali furaha ya mwenza wako. Nilichokuwa nakitaka kwako ni kukuona unafurahi hata kama ukiwa na mtu mwingine. Hivi Clarence, yule Charles unavyomuona ni mwanaume sahihi kwa mwanamke ambaye anajitambua? Au wewe unahisi yule ni rafiki mwema kwako? Lisa aliuliza. Mona Lisa, kiukweli sina jibu sahihi la swali lako. Okay, Clarence, kiukweli kabisa mimi nilikupenda sana wewe.
Licha ya kukupenda, lakini wewe haukunithamini wala haukuwa tayari kuupokea moyo wangu. Bila huruma, uliamua kuzikataa hisia zangu pasipo kufikiri ni maumivu kiasi gani ningepitia. Kwa kweli niliteseka sana kwa ajili yako, hivyo sihitaji tena kurudia maumivu. Hivyo wakati unanikataa, ulijua kwamba ningebaki kuwa single milele? Kwa ufupi ni kwamba nimeshakutoa moyoni, Clarence. Kwa sasa sikupendi na sihitaji kukupenda. Lisa aliongea. Mona Lisa, sura yako haiendani kabisa na maneno unayoyasema. Sura yako inaonyesha kabisa maneno unayoyasema hayatoki moyoni, bali yanatoka akilini. Maneno yako yamebeba sauti ya kilio cha moyo, kwa sababu unayoyasema yapo kinyume kabisa. Mona, najua bado unanipenda, ndio maana unazungumza bila kunitizama machoni. Hebu inua macho, halafu rudia kauli yako ukiwa unanitizama machoni. Clarence aliongea huku akimtaka Lisa ainue kichwa na amtizame machoni. Lisa alijikuta anashindwa kuinua kichwa kumtizama Clarence machoni. Zile nywele zilizokuwa kichwani mwake alihisi kama amejitwika gunia la zege. Bimdada alikosa kabisa ujasiri wa kuzungumza kauli ile huku akiwa anamtizama machoni Clarence. Mona Lisa, kama kweli hunipendi, basi zungumza kauli yako huku ukinitizama machoni. Kama utafanya hivyo, basi nitaamini maneno yako, hivyo nitakuacha huru uishi maisha yako. Clarence alizungumza kwa mara nyingine. Lisa alibaki ameganda kama barafu huku akitafakari kitu cha kufanya kwa wakati ule. Baada ya kupita dakika 1.5, Lisa aliinua kichwa na kumtizama Clarence. Clarence, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, nahisi sikupendi tena. Japo jibu lilionekana kuwa gumu, lakini hatimaye Lisa alilitamka. Hata mimi naona Mona, naona kabisa kuwa hunipendi kutokana na mabaya ambayo nilikufanyia. Lakini Mona Lisa, hivi ni kweli ndani ya kapu la mabaya yangu hakuna hata machache yaliyo mema? Mona Lisa, mimi hapa, mimi siku zote nilikuwa najaribu kutengeneza matukio kwa ajili ya kutengenezea furaha katika kipindi chote cha maisha yako. Kama ulishawahi kuumia kwa ajili yangu, basi elewa kwamba sikukusudia kukuumiza. Maumivu uliokuwa unapitia yalikuwa ni moja ya changamoto ambazo zilikuwa katika safari yako ya kuitafuta amani na tulizo la moyo. Mona Lisa, kamwe huwezi kupata bila kupitia maumivu, na ili ing'ae basi ni lazima giza litande. Hiki nilichoshika mkononi ni tiketi ya basi. Muda huu nilipaswa kuwa ndani ya basi kuelekea nyumbani kwetu, lakini mapenzi yangu kwako yamefanya niwe hapa. Nilivunja safari yangu kwa ajili yako, lakini hakuna kilichoharibika. Nitasafiri kwa mabasi ya mchana. Mimi sina cha kukulaumu kutokana na maamuzi yako Mona Lisa. Najua unafanya hivyo kwa ajili ya kuitafuta furaha ya moyo. Yawezekana furaha ya moyo wako ni kuwa mbali na mimi, hivyo sina budi kukuacha. Sikuchukii kwa kutokunipenda leo, bali nakushukuru kwa kunipenda juzi na jana. Lakini nataka utambue kwamba hata mimi nilikupenda sana juzi, nilikupenda sana jana na nakupenda sana leo. Kesho ni fumbo. Kila la heri shangazi, shangazi Mona. Hayo yalikuwa maneno yenye hisia nzito za kimapenzi kutoka kwa Clarence kwenda kwa Lisa. Mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, Clarence alitoa kitambaa mfukoni kisha akapangusa uso wake uliokuwa na machozi, akageuka nyuma na kuanza kupiga hatua kuondoka ndani ya chumba cha Lisa. Maneno ya Clarence yalikuwa mazito sana kwa Lisa kiasi kwamba mtoto wa kike naye alishindwa kuzuia machozi yasitiririke mashavuni mwake. Lisa alijikuta anavuta pumzi ya moto huku akimtizama Clarence ambaye alikuwa anakaribia kufungua mlango wa chumba ili aondoke zake. Sekunde mbili zilitosha kwa Lisa kuwaza na kuwazua jambo ambalo lingetokea kwenye moyo wake endapo Clarence angetoweka mazima kwenye upeo wa macho yake. Hivi ni kweli hampendi Clarence? Tangu lini? Nani kasema?
Wewe ulisikia wapi? Lisa akasema hapana, kwa kweli huwezi kuondoka baby baba. Wewe ndo mwezi wa maisha yangu. Wewe ndo nuru kwenye mboni za macho yangu. Wewe ndo furaha ya moyo wangu. Kama utaondoka basi utakuwa umeondoka na moyo wangu. Kwangu mimi wewe ndo shujaa siku zote, maana umeweza kuziba ufa uliokuwa ndani ya moyo wangu kwa kipindi kirefu. Pale pale Lisa alimkimbilia Clarence kisha akamkumbatia kwa nyuma kabla hata hajavuta kitasa kufungua mlango. Clarence alishtuka baada ya kujikuta ndani ya kumbatio la kimahaba. Clarence, nakupenda. Sio kukupenda tu, yani nakupenda alafu nakupenda tena. Nakupenda sana Clarence. Tafadhali baba, baki na mimi usiniache. Wewe ndo mwanaume pekee uliyefanikiwa kuziba ufa uliokuwa ndani ya moyo wangu kwa kipindi kirefu. Nakupenda sana Clarence wangu. Lisa aliongea kauli hiyo huku akitokwa na machozi. Da, Clarence hakuamini aisee. Pale pale alijikuta akidondosha machozi ya furaha baada ya kupata ushindi dakika za mwisho kabisa, yani dakika za jioni. Mwanaume aligeuka na kumkumbatia mtoto wa kike, si chombo chake bwana, kwa nini ajibane bane? Tukio hilo liliunganisha rasmi mioyo ya watu wawili waliokuwa kwenye kitendawili kizito cha mapenzi kwa muda mrefu. Hatimaye ukurasa mpya wa mapenzi ukafunguliwa na kuandikwa jina la Clarence pamoja na Mona Lisa. Wote kwa pamoja walijikuta wanafurahi baada ya kila mtu kufanikiwa kupata tulizo la moyo wake. Rasmi sasa Clarence alivunja safari ya kurudi mkoani kwa ajili ya kumsaidia Lisa kufanya maandalizi ya mitihani ya ziada. Baada ya mitihani kumalizika, ndipo Clarence angeondoka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa ajili ya kumkwepa Charles, Lisa alimtaka Clarence awe anamfundisha pale pale chumbani kwake na sio kwenda kwenye chumba alichokuwa wanaishi Clarence na Charles. Clarence na Lisa walifungua rasmi darasa kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ya ziada. Ratiba yao ya kusoma ilikuwa ni kila siku majira ya jioni mpaka kufikia majira ya saa 4 au 5 usiku. Lakini pia Evelyn ambaye ndo alikuwa rafiki mkubwa wa Lisa na walikuwa wanaishi chumba kimoja, hata yeye pia alikuwa ni mhanga wa mitihani ya ziada, hivyo aliungana na Lisa kwa ajili ya kufundishwa na Clarence. Lakini pia licha ya kwamba Clarence alichukizwa na vitendo viovu alivyokuwa amefanyiwa na Charles, lakini bado hakutaka kumwacha rafiki yake adondoke, ili hali alikuwa na uwezo wa kumsaidia. Clarence alitumia muda wa asubuhi kumfundisha Charles namna ya kujibu maswali mbalimbali katika masomo aliyotakiwa kufanyia mitihani. Wiki ya maandalizi ya mitihani ilitamatika na kilichofuata ni wiki ya kuanza mitihani. Mitihani ile ilidumu kwa takriban wiki moja. Kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanadaiwa somo moja la kufanya masahihisho, wengine mawili, wengine matatu na kuendelea. Wale waliokuwa wanadaiwa masomo machache hawakutumia wiki nzima kumaliza mitihani yao, bali kuna waliokuwa wamemaliza ndani ya siku 3 tu. Kila mwanafunzi aliyekuwa anamaliza idadi ya mitihani aliyopaswa kufanyia masahihisho alikuwa anaruhusiwa kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya likizo ndefu mpaka ule muda ambao vyuo vingefunguliwa na kuanza mwaka mpya wa masomo. Kwa kuwa Evelyn alikuwa na deni kwenye masomo mawili, mara baada ya kumaliza mitihani yake alirudi mkoani kwao Mwanza kwa ajili ya mapumziko. Charles naye japo alimaliza mapema mitihani yake kabla hata wiki haijamalizika, lakini hakutaka kuondoka katika mazingira ya hosteli. Bado alihisi kuna jambo alitaka kuliweka sawa kabla hajarudi mtaani. Lisa yeye alikuwa na deni kwenye masomo manne, hivyo alijikuta anatumia takriban wiki nzima kufanya mitihani. Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba kila siku jioni Clarence alikuwa anawajibika kumfundisha Lisa kwa ajili ya kukabiliana na mtihani uliokuwa unafanyika siku inayofuata. Jambo hilo lilimfanya Clarence arudi majira ya usiku kwenye hosteli yao kila siku, licha ya kwamba Lisa alikuwa analala peke yake kwenye chumba chake. Mahusiano yao yalikuwa bado hayajawapa ujasiri wa kuweza kuchangia chumba cha kulala licha ya kwamba walikuwa wanapendana. Alichokuwa anawaza Clarence ni kwamba kama angeamua kulala kwenye chumba cha Lisa, basi inawezekana lingefanyika jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lingeweza kuharibu ubongo wa Lisa katika kipindi kile cha mitihani. Fikra za Lisa zilikuwa tofauti kabisa. Kuna muda alihisi pengine Clarence alikuwa mshamba na mwoga wa mapenzi, au inawezekana ni kweli alikuwa na ile tatizo kama alivyoambiwa na Chazi siku chache zilizopita. Wazo la Lisa lilitokana na namna alivyokuwa anaishi na Clarence ndani ya zile wiki. Unajua kuna mazingira fulani ikiwakutanisha wapenzi wawili, basi kuna michezo isiyo ya kiungwana huwa inatokea, lakini sasa hiko kitu hakikutokea kabisa kwa Lisa na Clarence. Licha ya kwamba muda mwingi walikuwa wanashinda chumbani wawili, tena kwenye ile mida ambayo ilikuwa inaruhusu michezo yote isipokuwa sarakasi tu. Kitu pekee alichokuwa anakifanya Clarence ni kumfundisha tu Lisa, licha ya kwamba walikuwa wapenzi, lakini hakumgusa hata unywele kwa kukusudia. Hatimaye mitihani ilimalizika salama. Clarence sasa alikuwa huru kurudi mkoani kwao huku akiwa na furaha na amani ya moyo baada ya kufanikisha kupata shahada yake ya kwanza ambayo ilikuwa ni zawadi kwa mama yake, na pia alifanikiwa kumpata Lisa ambaye ni zawadi ya moyo wake. Lisa pia alikuwa huru kurudi nyumbani kwao baada ya kumaliza mitihani yake. Lakini sasa kabla hawajaachana rasmi, Lisa na Clarence walipanga kutumia siku moja kwa ajili ya kulizunguka jiji la Dar es Salaam. Ratiba yao ilikuwa ni kwenda sehemu mbalimbali ambazo kuna vivutio kwa ajili ya kufurahi pamoja ili iwe kumbukizi muhimu kwao. Zoezi hilo lilifanyika siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Lisa na Clarence walitembea katika fukwe za Coco Beach kwa ajili ya kupata upepo mwanana kwa mara ya kwanza kabisa. Lisa na Clarence walijikuta wanacheza michezo mbalimbali ya kimahaba kando ya zile fukwe. Ndani ya fukwe zile kila mtu alionekana kuwa na mwenza wake wakicheza michezo yenye tafsiri ya kitoto kwenye macho ya watu, lakini kwenye mioyo tafsiri yake ilikuwa ni mahaba ndindinde. Kwa hakika ile ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kwa penzi la Lisa na Clarence kuchanua. Clarence alianza kujihisi yupo dunia tofauti kabisa, maana vile vitu hakuwahi kuvipitia kabisa. Kuna muda alijuta kwa nini alikuwa anamkatalia Lisa kutoka auti kipindi kile. Clarence na Lisa walifurahia upepo wa bahari, walicheza michezo mbalimbali ya kukimbizana kwenye mchanga na kwenye maji, walikumbatiana na kupeana mabusu ya kila rangi. Kuna baadhi ya wanaume pale bichi walitamani kuwa Clarence na kuna baadhi ya wanawake walitamani kuwa wao ndio wangekuwa Lisa. Kwa ufupi, itoshe tu kusema watu waliona wivu. Kapo ya Clarence na Lisa ilionekana kufunika kapo zote pale Coco Beach. Jioni ilipofika, Clarence na Lisa waliondoka maeneo ya Coco Beach na safari yao iliishia Mlimani City kwenye ukumbi wa sinema. Walitizama sinema kuanzia majira ya saa 1 mpaka kufikia majira ya saa 3 usiku. Baada ya hapo walianza safari ya kurudi nyumbani kwao. Japo alikuwa amechoka, lakini Lisa alimtaka Clarence wasinunue chakula, badala yake wakapike wenyewe kule hosteli. Clarence hakupinga wazo la mtoto wa kike, japo muda haukuwa rafiki, lakini hakuogopa kabisa kutembea majira ya usiku. Mtoto wa kiume alijipa matumaini kwamba muda wowote angerudi hosteli kwao, hata kama kungekuwa na giza kiasi gani. Wakati Clarence akiwaza hivyo, hakujua kabisa kitu alichokuwa anawaza mtoto wa kike. Lisa yeye alikuwa na jambo lake ile siku. Ile siku aliona ni sahihi kwake kupata uthibitisho juu ya kauli ya Chaji kuhusu Clarence. Je, ni kweli Clarence hakuwa na hisia za kiume ama nguvu za kiume au ni uzushi tu wa Chaji? Lisa alitaka kujua Clarence alikuwa ni mtu wa aina gani, maana asije kujizamisha mazima kwenye penzi zito akijua yupo na mwanaume kumbe ni mwanamke mwenzake. Picha linaanza baada ya kufika chumbani. Lisa alianza kwenda kuoga na baada ya dakika kadhaa alitoka akiwa amevaa kanga moja tu. Baada ya hapo akawasha jiko la gesi kisha akaanza mapishi. Ndani ya lisali moja mapishi yalikuwa tayari yamekamilika. Clarence na Lisa walikaa mezani kisha akaanza kula kwa staili ya kulishana kwa mahaba mazito sana. Yaani ingawa Clarence hakuwa msanii wa muziki, lakini ile siku alijikuta anamwimbia wimbo Lisa kwamba yeye Clarence hawezi kula mpaka ale Lisa, tena asimlishe kwa kijiko bali mkono, na nyimbo amuimbie kama kuna joto basi ampepee. Yaani ile siku Clarence alijikuta asilei na ule wimbo wake wa nisiwezi kula mpaka ale yeye, tena nimlishe kwa kijiko, nyimbo nimwimbie, na kama kuna joto ni mpepe. Guys, ya mapenzi kwa hakika ilikuwa ni zaidi ya mahaba ndendende. Kwa namna mambo yalivyokuwa yameanza, basi ilikuwa ni vigumu sana kwa wawili hao kumshinda shetani Bin Laden ile siku.
Kwa bahati mbaya sasa, mara baada ya kumaliza kula, mvua nayo ikaanza kunyesha. Lisa hakuwa na mwamvuli ndani na Clarence alitakiwa kuondoka muda ule. Mvua ilikuwa kubwa sana na ilikuwa na mchanganyiko wa upepo. TANESCO walikata umeme wao na kuacha raia gizani. Licha ya kwamba mvua ilikuwa inanyesha na nje kulikuwa na giza, Clarence alijipa matumaini kwamba angeondoka, lakini Lisa alipinga. Lisa alimwambia Clarence ni hatari kwake kuondoka nyakati zile kwa kuwa mvua ilikuwa inanyesha kubwa na mbaya zaidi, nje kulikuwa na giza nene. Swala lilikuwa ni moja tu, Clarence atalala pale pale chumbani kwa Lisa. Kauli ya Lisa haikumshtua kabisa Clarence kwa kuwa aliyetaka kulala naye tayari alishakuwa mpenzi wake, hivyo hakuona sababu ya kuondoka muda ule. Lisa alimtaka Clarence azame bafuni akaoge kabla ya kupewa maelezo wapi anapaswa kulala. Clarence alizama bafuni kuoga na baada ya dakika kadhaa alirudi chumbani akiwa na bukta. Alimkuta Lisa tayari yupo kitandani amejilaza. Kwa kuwa Clarence alikuwa mgeni ndani ya chumba, alisimama kwa sekunde kadhaa huku akisubiri kupangiwa mahali pa kulala na mwenyeji wake. My dear, mbona upande kitandani sasa? Lisa alimuuliza Clarence baada ya kumwona jamaa amesimama. Kauli ya Lisa ilimfanya Clarence ajue wapi alitakiwa kulala. Clarence alijisogeza pale kitandani kisha akajilaza pembezoni kidogo. Mbona hujifuniki shuka wakati kuna baridi kali? Lisa alimuuliza Clarence kwa mara nyingine tena. Clarence alitizama pale kitandani, aliona shuka moja tu ya kujifunika. Shuka yenyewe ndio ile aliyokuwa amejifunika Lisa. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba Clarence alitakiwa kuzama ndani ya shuka alilokuwa amejifunika Lisa. Clarence akaona isiwe tabu, akaamua kuzama ndani ya shuka ambako kuliwakutanisha wawili hao wakiwa nusu uchi. Mara nyingi mechi za ugenini huwa ngumu sana kwa mwanaume kuwa na ujasiri wa kuanzisha mashambulizi, hasa hasa anapokutana na mwanamke ambaye hakuwahi kabisa kucheza naye mechi yoyote. Clarence alijikuta anakosa ujasiri wa kumgeukia Lisa, hivyo alilala chali kwanza. Lisa alipoona hali ile kwa Clarence alihisi pengine jamaa ni muoga sana au pengine ni kweli jamaa hakuwa na nguvu za kiume. Alichokifanya Lisa ni kuanza kumchokoza Clarence kwa mitego tofauti, huku akimshikashika sehemu mbalimbali za mwili ili kuona kama jamaa angejibu mashambulizi. Lisa si akachokoza nyuki bwana. Sekunde chache baadaye alijikuta anazuia mashambulizi makali kutoka kwa Clarence. Ingawa Clarence alikuwa ugenini, lakini alianza kutawala dimba na kubadili taswira nzima ya ule mchezo. Clarence alitawala eneo zima la kitanda. Kila kona alilojaribu kukimbilia Lisa, Clarence alikuwepo. Mchezo ulipigwa kuanzia ule usiku wa saa 5 mpaka kufikia majogoo. Lisa alitamani kuomba poo, lakini tatizo ni kwamba alikutana na Clarence ambaye hakuwahi kabisa kukutana kimwili na mwanamke tangu kuzaliwa kwake. Nguvu alizokuwa nazo jamaa zilikuwa ni za miaka na miaka, hivyo muda wote alikuwa wa moto. Kila alipomaliza ilikuwa ndo kama anaanza moja. Sio siri, Clarence alimuingiza Lisa choo cha kiume, hivyo badala ya kuchuchumaa mwanadada alijikuta anasimama. Lisa alitamani kumzuia Clarence ili wasitishe mchezo, lakini alishindwa. Mtoto wa kike angewezaje kupata ujasiri wa kuzuia mchezo usiendelee wakati hali ya hewa ilikuwa inaonyesha taa ya kijani kuruhusu mchezo uendelee? Kwa hakika kile alichokutana nacho Lisa kutoka kwa Clarence kilikuwa ni zaidi ya kile alichokutana nacho mrembo wa kijiji binti Sidi kutoka kwa Chifu Baroka kwenye ile riwaya ya The Lion and the Jewel iliyoandikwa na Mnigeria Wole Soyinka. Kama hukubahatika kuisoma hii riwaya, basi itafute, utaipata. Inaitwa The Lion and the Jewel, iliyoandikwa na Mnigeria mmoja hivi anaitwa Wole Soyinka, maarufu sana. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii pendwa kabisa ya I Miss You, yani nakukumbuka dear Ex, ama unaweza ukaita Lisa. Guys, tukutane hapo kesho tujue nini kitajiri, maana huko mchezo umechezwa mpaka majogo. Guys, aliyedhaniwa kuwa ni majani ya mchicha basi huko kashakuwa nyama. Asante sana kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kumchagua Binti Trish. Basi tukutane hapo kesho. Asante kwa support yako. Love you so much.